Nataka mimi na wewe tuachane, Mama Maria,
Maria, Mama Maria.
Mama Maria, Mama Maria, Mama Maria, mama nakupenda, Mama Maria, mama nakupenda, mama nakupenda, mama.
E bwana mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, hapa bwana niko maeneo haya hapa, niko na washikaji hapa wanakuletea vitu vikali kama hivyo. Tutapiga nao story mbili tatu, watakwambia wanapatikana wapi, wao ni akina nani, wanajishughulisha na kazi gani, lakini pia watakupatia vionjo vitamu kama hivyo. Kaa hapo hapo wala usitoke. E bwana, mambo ni aje?
Poa, anakuaje baba?
Mko poa?
Kama kawaida.
Oi, mbona umepoa?
Fresh bwana. Mimi sijapoa, niko fresh, niko
Uko fresh? E bwana, wewe kwa jina unaitwa nani?
ase. Kwa jina langu mimi naitwa Julius Kisyeli, lakini jina la sanaa naitwa Masai.
Naam. La, huyu ni Mr. Masai. E pande hizi bwana unaitwa nani?
Mimi jina langu kabisa ni Ramadhani Machupa, ila jina maarufu sana ni Machupa.
La, niko na Machupa, niko na Masai. E bwana Mr. Masai, niko na Masai, niko na Mr. Machupa. Hapa naona mna ngoma lakini pia mna gitaa. In short ni kwamba nyie ni wana art. Na nataka sasa tufahamu hasa nyie kikundi chenu kinaitwaje, mnapatikana wapi na kwa nini mlianza kikundi hichi? Labda kikundi chenu kinaenda kwa jina gani?
Jina la kikundi chetu kinaitwa Mirudhi.
Naam, hii ni Mirudhi Artist Group. Ala, na hasa katika kikundi chenu hichi cha Mirudhi mnajishughulisha na nini Mr. Masai?
Aisee, katika kikundi kama unavyoona hivi tuko wawili, lakini tuna madansa, lakini sisi ndo top, yani ukitupata sisi na maana umeshapata Mirudhi Artist Band.
Naam. Naam.
Na tunajishughulisha na muziki kama unavyoona, tunapiga vyombo vya asili kama unavyoviona, lakini pia kuna madansa wapo, kama tungekuwa na shughuli ya kucheza hapo wangekuwepo.
Yes.
Lakini pia tunajishughulisha na maigizo, kuna watu wanarapu, unashangaa huyu dansa amegeuka amekuwa na rapa, yani unashangaa.
La. Naam. Na hasa kwenu nyie Mirudhi Artist Band, ni kitu gani kiliwashawishi mpaka kuanzisha bendi hii ya Mirudhi Artist Band?
Bwana, mimi baada ya kukutana na huyu mwenzangu Machupa nikawa na idea ya mziki kidogo.
Naam, Machupa.
Unajua mimi bwana by professional ni mwalimu sasa, lakini wakati nilikuwa shule nilikuwa na idea ya mziki.
Naam. Ala.
Kwa mziki yani sio mziki tu, hata maigizo, yani sanaa kwa ujumla ilikuwa kama uganga kwangu.
Ilikuwa damu.
Ilikuwa kwenye damu bwana.
Na nyuma ya bendi hii ambayo ni Mirudhi Artist Group, labda nyie kama kikundi mna kazi nyingine ambazo pengine mnajishughulisha nazo ili hasa kuimprove kikundi chenu hichi cha Mirudhi Artist Band?
Mtangazaji, kama nilivyokuambia kwamba mimi ni by professional ni mwalimu.
Naam.
Kwa hiyo mimi hapa yenyewe nimetoka darasani ndo nikaja kwenye interview.
Naam.
Yaani mimi ni mwalimu kabisa. Yaani mtu asije akaona vipi nikifika darasani mwalimu, nikifika huku nafanya sanaa, kwa sababu sanaa inaendana na kazi zingine, wala sanaa sio uhuni.
Nikitazama asilimia vijana wengi huku mitaani, tuseme mitaani, ni mabodaboda, kazi kama hizo. Kwa nini wewe hasa, lakini pia ni mwalimu, kwa nini ulichagua hasa kuingia katika masuala haya ya ngoma?
Ujue hata kwenye darasa pia tunafundisha stadi za kazi, na kwenye stadi za kazi utaona kuna mambo mengi. Tunajifunza mambo ya utamaduni tunajifunza hata mziki tu kwenye stadi za kazi tunafundisha. Kwa hiyo mimi ni mwalimu wa mziki pia, nafundisha kama mambo kama hayo. Sasa kama naweza kufundisha, kwa nini sifanye?
Ala. Na hasa unapokuwa ukiwa katikati labda ya bendi kama hizi, we kwa wewe kama mhusika unajisikiaje?
Najisikia fahari kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, napenda kukifanya, napenda kukisikia, napenda watu wengine pia wafanye na nini. Naona kama ni kazi tu kama kazi zingine.
Ala, huyo ni Mr. Masai bwana, amezungumza mambo matatu hasa hususan na kazi hii ambayo anaifanya ya Mirudhi Artist Band. Nigeukie upande huu hapa, niko na Mr. Machupa hapa atuambie.
Yeah.
Naona amekaa na ngoma tu. Atatuambia anajua kuzitumia. Eh bwana Mr. Machupa ni aje?
Poa, anakuaje?
Uko poa?
Kama kawaida.
Ala, nakuona unajua sija naona ala, naona hasa kwa nini wewe umeamua kuvaa design hii hapa Mr. Machupa?
Hii ni culture. Hii ni asili yetu sisi.
Naam.
Unajua zamani mababu wenyewe kulikuwa kuna mavazi tunaovaa sisi sasa hivi.
Naam. Ala.
Zamani walikuwa wanavaa magome ya miti, ngozi za wanyama, manyoya kama hivi ya kuku yanatengenezwa design wanakuona sisi tunawaenzi.
Ala, au umeona mimi nimevaa hii hapo kwa mwana wewe uvae Mr. Utakuwa umeiga.
Hii ni culture, hii ni asili, yani hapa nilipo mimi nimevaa kiasili yani.
Utakuwa umeiga kwangu. Ala, huyu ni Mr. Machupa anakuambia anaenzi kacha ya tuseme utamaduni wa nchi yake au utamaduni wa kabila lake, hasa maeneo haya hapa ya Mara, Serengeti, Tanzania. Mr. Machupa, wewe ni miongoni mwa washiriki wa kikundi hichi cha Mirudhi Artist Band. Kwako wewe kama mshiriki au mhusika, ni kitu gani ambacho pengine kilikushawishi hasa kuingia katika kikundi hichi cha bendi?
Asante sana kwa swali zuri sana uliloniuliza.
Naam.
Unajua sasa hivi maisha yamebadilika.
Ala.
Vijana sasa hivi wako na yani mambo mengi sana duniani yani. Kwa hiyo sisi tukaona sisi vijana kama sisi tujikusanye, tujikwamue kwanza kiuchumi.
Ndio. Yes.
Ina maana tukijikusanya tukifanya hichi kitu watu wakikiona wakipenda watatusaidia. Ina maana tutakuwa tumejiepusha na kula maunga, kuvuta mabangi, kuiba.
Ala.
Ina maana ndio maana tumejikusanya tufanye kitu ili kije kutukomboa katika maisha yetu. Yaani hicho ni kikubwa yani.
Na nimeona mmebezi sana katika masuala ya utamaduni, labda hatuna mtu akina Diamond nini, wale ambao wazee wa zile yo yo yo.
Kwa sisi kwetu, kwa kikundi chetu tupo kila aina.
Ala.
Tuna dance, mziki wa asili, kuna wanao rap, wanaoimba hiyo bongo flava, maigizo, sarakasi, yani vitu vyote vinapatikana kwenye kundi letu.
Na hasa kwako wewe Mr. Machupa, nyuma ya bendi hizi labda wewe kama kijana na pia ni mwanajamii, unajishughulisha labda na kazi zipi au umetegemea tu bendi ndio itakayo kutoa katika maisha?
Hapana, mimi ukinitoa kwenye sanaa, kazi yangu nyingine ni ufundi.
Naam. Ala.
Kwa kama watazamaji wanavyoniangalia bwana, mimi ni fundi.
Ala.
Kama kuna kazi inapatikana mimi napiga plumbing, napiga na umeme pia.
Ala. Bwana, hapa nimekaa na fundi lakini pia ni mtaalamu wa ufundi wa kupiga ngoma, kwa kote kote yupo. Bwana, mimi nikuulize kwako wewe ambapo unapiga hizi ngoma ukiwa unazipiga, huwa unafikiriaje? Labda huwa kwako wewe, yani kwako wewe unajisikiaje hasa unapokuwa katikati ya bendi zile nini?
Yaani mimi binafsi ndani ya nafsi yangu kabisa huwa na enjoy na pia huwa namkumbuka sana babu yangu.
Naam. Ala.
Maana huu mkono mimi ninaotumia huu ndo njia ambayo alikuwa anatumia babu yangu mimi enzi zake huko.
Yes.
Alikuwa anapiga kitu kinaitwa madogolo. Unajua mimi ni Mzaramo, ila nimehamia Mara na naipenda Mara pia.
Ala. Yes.
Kwa alikuwa anapiga madogoli. Kwa mimi nakuwa namuona, kwa ameniachia urithi.
Ala, huyu ni Mr. Machupa bwana, nakwambia hasa anaenjoy anapokuwa katikati ya vitu kama hivi. Lakini pia nirudi kwa Mr. Masai. Masai, mimi nataka uniambie hasa nini lengo la kuanzisha kikundi hichi cha Mirudhi Artist Group?
I say lengo, hakuna mtu mwenye malengo mabaya unapokuwa unaanzisha kitu kama hiki.
Naam.
Lengo ni kufika ambapo wengine wamefika.
Ala.
Yani hapo unao kama ulivyouliza swali kwamba hakuna anayetamani kuwa kama Diamond. Sisi wenyewe ndo Diamond, yani tunatamani tena. Bahati nzuri mimi si unajua si kama alivyosema Diamond, watu wa Afrika Mashariki tunapenda kuimba nyimbo za kulalamika, na nyimbo hizo za kulalamika mimi mwenyewe nazipenda pia. Kwa hiyo kama nazipenda, uone kwamba naweza siku moja nikawa kama Diamond, ingawa miaka yangu sijui kama nitaweza kutoboa na nini, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo lengo letu ni kufika kule ambapo wengine wamefika, wakina Christian Bella. Christian Bella ametoka akiwa mkubwa hivyo hivyo, kwa hiyo nasi tunaamini.
Na hasa kwa wewe Mr. Masai, ukiwa kama mmoja wa watu ambao unapenda hizi bendi, labda kwa wasanii ambao wale ambao tunajifunza kwao ambao wametutangulia, ni msanii yupi ambaye hasa unapenda vitu vyake, unajifunza vitu vingi sana kupitia kwake?
I say mimi namkubali Diamond Platnumz kwa sababu ya kuwa mbunifu. Yaani yule kijana sio kwamba labda vipi, nje ya mziki ni mbunifu, anaweza kumudu mwili wake, yani kuweka katika hali ambayo hauwezi kuharibika, na nilikuwa anani-inspire sana, na anaimba vizuri, akiamua kuimba muziki ya kucheza anacheza.
Naam.
Akiimba mziki wa kulalamika analalamika kweli. Kama anaimba masuala ya siasa anaimba siasa kweli. Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki ambaye ananivutia kwa kweli.
La, Mr. Masai bwana akwambia yeye anaenjoy hasa anaposikia zile ngoma za Mondi. Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, nimekwambia niko na vijana hawa hapa wa Mirudhi Artist Group. Bwana, tuendelee kupiga nao story mbili tatu, watuambie hasa katika bendi hizi ambazo wanadili nazo hizi hapa. Unazisikia? Bwana Mr. Masai, ukiwa miongoni mwa watu ambao pengine ni waanzilishi wa bendi hii ya Mirudhi Artist Group, hasa kwako wewe, ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo ambazo labda zinawafanya mzidi kudidimia badala ya kuimprove kufikia yale malengo yenu ambayo pengine mlikuwa mmekusudia kama group au Mirudhi Artist Band?
I say changamoto ni uchumi.
Changamoto ni uchumi. Kama nilivyosema mimi, ni mwalimu, sijaajiriwa na serikali. Kwa hiyo chuo nimetoka mwaka jana, mwaka juzi mwezi wa 5, kwa napiga pale Longa kule Morogoro, wanangu ambao tumepiga nao, kama mnanitazama basi baada ya kutoka kule ajira hamna mzee. Kwa hiyo nikaamua kufanya nini? Kujiingiza na sanaa. Kwa hiyo uchumi ni jambo ambalo linanifanya niwe nini? Tusiweze kuendelea katika kikundi hiki. Kwa hiyo kama yupo mtu wadau wa mziki, najua wako wengi, viongozi wetu wa mkoa wa Mara, najua tuna viongozi wakubwa kweli kweli.
Yes.
Hadi mawaziri tunao wa mkoa wa Mara. Ina maana kweli tunakosa mtu anayeweza kutuwezesha kweli. Kwa hiyo kama Watanzania wamevutiwa na hiki tunachokifanya, sisi sio wauni, sisi tunafanya mziki ambao ni mziki ule wenye ladha. Unaona tunatumia vitu vya asili. Kwa hiyo kama anatuona na anapenda vijana, anaweza akatusogeza. Anaweza akatusogeza na siku moja tukawa sehemu ile ambapo tunahitaji kuwa. Kwa hiyo kama hata kama mtu anajua kuna harusi zinafanyika nyingi sana ambazo ni kubwa.
Yes.
Mtu anaweza akasema kwamba ngoja bwana niwaite Miruzi waje watumbuize, utupata kwa namba ya 074 26 68 056. Ni 074 26 68 056.
Rudi kwa upande huu wa Mr. Machupa. Na wewe Mr. Machupa ukiwa miongoni pia watu ambao mnajishughulisha katika bendi hii. Inawezekana pia kunayo changamoto nyuma ya hizo ambayo pengine unahisi ikirekebishwa au mkiweza ku namna fulani hivi mambo yataweza kwenda vizuri. Tuambie ni kitu gani ambacho pengine unahisi ni miongoni mwa vitu vinavyowafanya muweze kukwama.
Aisee, yani mimi siwezi kurudi nyuma sana. Yani mimi namuunga mkono tu Masai alivyosema.
Naam. Ala.
Yani kikubwa ni hicho tu, yani sina cha kuongezea, yani sina cha kuzungumza kingine, ni hicho tu
Na hasa nikuulize swali moja. Unahisi vitu hivyo vikisha rekebisha, labda akatokea Watanzania wanawasikiliza, kiongozi wazuri wa kiongozi wa ambao wanataka vijana kama nyie, kwa namna moja nyingine akawasaidia, je, mtatimiza malengo yenu?
kabisa. Hatutomwangusha mtu yeyote atakayejitokeza kutusaidia, hatutomwangusha.
Ala. Bwana, maneno hayo sijayatamka, ametamka kiongozi wa kundi hili la Mirudhi Artist Band. Labda kwako Masai, unahisi mambo hayo yakisharekebishwa, ukiwa kama miongoni mwa watu hawa ambao mnajishughulisha na bendi hizi, je, mtaenda sawa?
Tutaenda sawa. Kama nilivyosema mimi ni mwalimu, na hata katika kikundi hiki mwalimu ni kiongozi.
Naam.
Kwa hiyo mimi ni kiranja siku zote.
La.
Yaani hata kama mtu anataka kuleta hivi nini, mimi namwambia bwana, tunafanya sanaa, hatufanyi uhuni.
Rekebisha hivi.
Kwa hiyo kama yupo atakayejitokeza kutupush, mimi na uhakika kwamba tutakuwa miongoni mwa vijana wa Tanzania wale ambao wana malengo mazuri na yametimia, ili tulijenge taifa letu la Tanzania.
Ala, Mtanzania na mfuatiliaji wa Serengeti TV, unasubiri nini? Fanya kitu kwa bendi hii hapa ili uweze kufikia pale ambapo tumekusudia.
Musoma mama, uone uzuri wa Mara mama, ufike Serengeti TV wakuone. Nikupeleke Musoma mama, uone uzuri wa Mara mama, ufike Serengeti TV wakuone. Viongozi makini, watangazaji mahiri, wachapakazi makini, Serengeti TV.
Lakini kauli mbiu ni nini?
Yeah.
TUMEKUSUDIA KUKUHABARISHA. Wapi? Ni Serengeti TV.
Kivutio cha watalii Serengeti,